Tunakusogezea matukio ya michezo na utamu wake.
Chama baba, ulijifunza wapi kandanda?
Wanafunzi kaeni, kaeni wanafunzi wangu ndio.
Udambwi udambwi haukosekani. Tafadhali bonyeza alama ya subscribe kisha alama ya kengele. Yes, ebana, kama tunavyofahamu michuano ya kimataifa yani CAF Champions League iko mbioni kuanza Novemba 27. Kipute kitaanza kupigwa na uongozi wa klabu ya soka ya Simba siku ya leo Novemba 18 wametumia siku rasmi kwa ajili ya kulaunch ama kutambulisha rasmi jezi zao ambazo zitazitumia katika michuano ya kimataifa. Jezi hizo zinahusisha jezi nyekundu ambazo ni jezi za nyumbani, lakini pia kuna jezi hii ya dark blue ama tunaweza kuita grey ikiwa ni jezi ya tatu, na hii jezi nyeupe unayoishuhudia hapo ikiwa ni jezi ya ugenini. Kwa hiyo jezi tatu hizi klabu ya soka ya Simba wamezitambulisha rasmi kwa mashabiki wao leo kama jezi ambazo watazitumia katika michuano ya kimataifa ambayo itaanza Novemba 27. Kama tunavyojua, sheria, kanuni na taratibu za CAF, yani shirikisho la mpira barani Afrika, zinataka vilabu vyote ambavyo vinashiriki michuano ya kimataifa viweze kuwa na aina tatu za jezi ambazo watazitumia katika michuano husika. Jezi ya kwanza inatakiwa ni jezi ya nyumbani ambayo klabu hiyo itaitumia katika michuano yake katika kucheza mechi zake za nyumbani, na hiyo ni kutokana na basement za rangi ambazo zinafuatana na klabu hiyo. Jezi ya pili ni jezi ya ugenini, na hiyo itatumika kwa ajili ya kucheza mechi za ugenini. Kwa hiyo kama itafungamana na klabu ambayo inafanana na rangi hizo, basi watalazimika kutumia jezi za ugenini. Kwa mfano, hii ni kuepusha migogoro baina ya vilabu ambavyo pengine rangi zao zinashabihiana na kuweka jezi hizo za ugenini. Kwa hiyo kama club nyumbani huwa inavaa jezi nyekundu, basi ugenini italazimika kuvaa jezi aina nyingine. Na kwa Simba kama tunavyojua, jezi ya away ni jezi nyeupe katika michuano ambayo wamekuwa wakicheza. Lakini pia sheria ikaja nyingine, sheria ya third kit, yani jezi nambari 3, na hii ni jezi ambayo inaweza kuibua kuepusha changamoto za rangi pia. Kama klabu inatumia kama Simba inatumia jezi nyeupe pamoja na nyekundu, kuna vilabu vingi sana barani Afrika pengine vinatumia jezi nyeupe na nyekundu. Sasa kuweza kuondoa mgongano pale timu zitakapokutana, kuweza kuondoa mfanano wa jezi, basi jezi hizi third kit zinatakiwa ziwe rangi tofauti kabisa na rangi hizo mbili, na ndio maana tunashuhudia katika jezi ya klabu ya soka ya Simba ambayo ni jezi ya third kit ama jezi ya tatu, yenyewe ni ya dark blue ama grey, yani jivu lile lililokolea kabisa, kuweza kuitambulisha kama third kit ya klabu ya soka ya Simba. Na hizi ndizo jezi rasmi ambazo watazivaa katika michuano ya kimataifa msimu huu Novemba 27. Kama watavaa jezi ya away kule nchini Nigeria, basi watavaa jezi hii hapa unayoshuhudia, jezi nyeupe. Lakini michuano ambayo utapigwa hapa uwanja wa Benjamin Mkapa, mechi ya marudiano, basi wataweza kuvalia jezi nyekundu na wataweza kukipiga katika michuano hiyo ya kimataifa. Mashabiki wengi wamefurahia sana kutolewa kwa jezi hizi, kwa sababu jezi ambazo zinavaliwa kwenye ligi kuu pengine wamezinunua na pengine zilikuwa zina tofauti sana na zile jezi za msimu uliopita. Kwa hiyo so far wameweza kuziintroduce hivyo na kuweza kutoa wale ambao walikuwa wanasema jezi hizi za msimu huu ni kama za msimu uliopita na kelele kelele nyingi kama hizo. Kwa hiyo kama unaona jezi za msimu uliopita ni zinafanana na msimu huu, basi kanunue hizi mpya ambazo wameweza kuzilaunch katika siku ya leo kupitia mitandao yao mbalimbali ya kijamii, na zitaanza kupatikana kwenye maduka mbalimbali ya vifaa vya michezo. Lakini tukiangalia sasa michuano yenyewe ya kimataifa, Simba anakwenda kupambana kwenye michuano hii ya kimataifa mara baada ya msimu mmoja uliopita kutofanya vizuri, na msimu huu unaweza ukawa na changamoto kadha wa kadha kutokana na janga la virusi vya ugonjwa wa corona. Wale magiant ambao wamefanya vizuri katika msimu huu bado pengine wana ile fatigue kwa sababu hawajapumzika kipindi kirefu kutokana na janga la virusi vya ugonjwa wa corona. Kama tunavyofahamu, hata fainali ya kombe la shirikisho haina mwezi toka imepigwa fainali ile, kwa unaweza kuona ile pre-season kwa magiant wengi hawajaweza kuipata. Lakini pia fainali ya klabu bingwa yenyewe bado ina changamoto zake, na hiyo muda tunasema wa pre-season unaweza usipatikane kwa sababu magiant hao vilabu vikubwa hivyo vitaungana kwenye raundi inayofuata, ile raundi ya mtoano. Kwa hiyo unaweza kuona Simba inatakiwa ijipange vizuri kutokana na japo na wao hawakupata pre-season nzuri baada ya ligi kumalizika, lakini angalau wameshaanza kucheza ligi, wana gain Kutokana na jinsi ambavyo mwalimu anaweza kupangilia mipango yake katika kikosi. Lakini taarifa njema pia ni kuruhusiwa kusajili nyota 10 kutokana na sheria za shirikisho la mpira barani Afrika CAF, ambao waliwaruhusu vilabu vinavyoshiriki michuano hiyo kusajili nyota 10 wa ziada katika michuano hii ya kimataifa, ikiwa kwenye klabu bingwa kama ulikuwa usajili ulikuwa ni nyota 30 katika michuano hiyo, basi wameongezwa mpaka 40, lakini kwenye shirikisho na penyewe pia wameongezewa idadi hiyo ya nyota 10 katika kile kikosi cha kawaida. Lakini tumesikia kwenye taarifa ambayo imetolewa Novemba 17 na shirikisho la mpira hapa nchini Tanzania TFF kwamba vilabu vya Simba na Namungo vinaruhusiwa kusajili wachezaji watano zaidi kutokana na jinsi ambavyo wao watatumika. Kwa nini sasa TFF wameruhusu wachezaji watano na sio 10 kama CAF ambapo waliweza kuruhusu? Kama tunavyofahamu, wachezaji ambao wanaruhusiwa kucheza kwenye michuano ya kimataifa lazima wawe na leseni za kucheza ligi za ndani. Yaani hakuna mchezaji ambaye ataruhusiwa kuweza kusajiliwa kwenye timu fulani acheze michuano ya kimataifa bila kuwemo na leseni katika kucheza ligi ya ndani. Hapa naizungumzia Vodacom Premier League. Kwa hiyo wachezaji ambao watasajiliwa kwenye nyongeza ya kikosi lazima pia watumike na kikosi cha Simba ama Namungo katika michuano ya ligi kuu soka Tanzania bara. Na sheria za hapa ndani kama tunavyojua inaruhusiwa wachezaji 10 wa kigeni kuweza kusajiliwa. Kwa hiyo endapo Simba wataona kuna ulazima kuongeza nyota kikosini ambao ni wa ligi za ndani, basi wataruhusiwa kufanya hivyo, lakini kutoka kwenye nyota wa kimataifa kuja kuongeza nguvu kwenye kikosi chao, basi wasizidi watano, na endapo wataongezwa nyota watano, ina maana ili wapate kibali cha kucheza ligi kuu, ina maana wanatakiwa wapunguze nyota wengine watano katika kikosi chao, ambapo kama tunavyojua wako na nyota 10 wa kigeni katika kikosi cha kwanza cha klabu ya soka ya Simba Dar es Salaam. Hivi ndizo jinsi ambavyo TFF waliweza kutoa maelezo yao kiasi hicho, na ni kitu ambacho inaonekana fact ama ni kitu ambacho kiko wazi.
Ni
Hauwezi ukaruhusu zaidi ya wachezaji 15 wa kigeni wakasajiliwa kwenye timu moja, itaongeza imbalance katika michuano ya ligi kuu soka Tanzania bara, na kikosi kimoja kinaweza kikawa kiko juu kwenye mambo ya usajili kuliko vikosi vingine ambavyo havishiriki katika michuano hiyo ya kimataifa. Kwa hiyo so far stories ndo hizi na zitaendelea kutrend hivi. Mimi kazi yangu ni kuendelea kuzisogeza kwako kadiri jinsi ambavyo taarifa zitakuwa zinaweza kutoka. Nitahitaji unipatie comment yako kuhusiana na sakata la Simba kulaunch jezi mpya ambazo watazitumia katika michuano ya kimataifa. Unahisi ni sahihi kwa Simba kuweza kutoa jezi nyingine mbali na zile ambazo walizilaunch mwanzo mwa msimu, hizi wakizilinganisha ama wakiziweka katika mambo ya kimataifa pekee, ama wangetumia zile zile wanazochezea ligi kuu soka Tanzania bara?
Na hapo nafikia mwisho kwa leo. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube kwa jina moja tu la Azarsports. Asante sana.